Habibu, uuzaji la mchele tajiri, alafu shabiki la Simba.
Rais la nafaka. Yaani ukimzungumzia Habibu Osman Bigi, yani si mmoja tu naokota mchele au maharage, njugu mawe au karanga.
Mchele au maharage. Temeke pale.
Haipingwi mzee, tandika double kibini. Habibu Osman Bigi ukizungumza na mtaka Bigi wa Simba anataka mchele. Yaani mchele unapika taifa, unanukia mpaka Tabata. Haipingwi mzee.
Habibu, umeshuhudia mechi ya leo, Simba 3-1, msimu umemalizika, Saido goli 17 amefungana na Fiston Kalala Mayele.
Mimi kabla ukizungumzia swala zima la kiatu, Yanga waliona kiatu cha ufungaji bora kama vile labda buti la jeje, lakini dakika za mwisho likageuka kwamba likawa buti la Diarra, likawa gumu yani kupatikana. Kwamba kabla ya mechi mbili za mwisho waliamini kwamba Fiston Kalala Mayele top scorer wa msimu huu wa NBC Premier League 2022-2023. Dakika za mwisho Saido Ntibazonkiza anageuza upande wa shilingi na inakuwa ngoma ngumu. Game mbili goli 7. Game ya kwanza anafunga goli 5 Mayele, anafunga goli 5 Saido Mayele anaamshwa haraka sana aende Mbeya akapambania kiatu chake, anakwenda anapiga goli 1, Saido anapiga goli 2. Kwamba leo tunaona kabisa wafungaji bora wamefungana. Mayele na goli 17, Saido na goli 17. Lakini sijajua TFF wao ndio wenye maamuzi, ndio wenye kutoa mwongozo, lakini mimi najua kabisa kwamba Saido Ntibazonkiza ana goli 17 na assist 12, yani amehusika kwenye magoli 29. Kalala Mayele Fiston amehusika kwenye goli 17 na assist 3, yani amehusika kwenye goli 20. Kwa hiyo wao watatuambia kwamba wana kigezo gani cha kumpa nani kiatu. Kama vigezo vya kimpira, na maana Saido ni mfungaji bora.
Saido mfungaji bora.
Yes.
Lakini hili ndo kama ushindi mnashangilia. Sasa mimi nimeona pale baada ya mechi kisha wana Simba mnashangilia.
Ukiangalia magoli ya Saido hayana mbambamba, hayana mipango, hayana nini, ni uwezo binafsi. Kama inapigwa follow goalkeeper anapotea. Ina maana kuna kitu kimoja sisi ninasema, tulikuwa tukimuona Mayele akifunga, tuliiona Yanga ikifunga. Ndio maana Saido aliamka na kututumua misuli na kupambania na kuonyesha kweli kwamba ameleta changamoto kwenye ufungaji bora. Simba sio wageni wa kombe, Simba sio wageni wa furaha. Tushafurahi sana ndani ya miaka 4 mfululizo. Simba sisi tumeishia robo finali ambao wao wanatuta majina mengi kwa kuishia sisi robo, lakini ni robo ya klabu bingwa Afrika. Juzi nilimsikia rais wao wa Yanga, Engineer Hersi, kumbe yeye mwenyewe ana ndoto ya kuweza kufanikisha kuingia hata hatua makundi ya klabu bingwa Afrika, sehemu ambayo Simba sisi hatuiwazii kabisa. Sina wazia kutoboa robo kuingia nusu na kuchukua kombe. Kama yeye ana ndoto ya kuingia robo, ya kuingia hatua ya makundi klabu bingwa, sitaongea naye nini.
Lakini namna ambavyo nautazama msimu kwa ujumla, japo hamjaambulia kombe lolote lile, ulikuwa ni msimu wa namna gani mechi ya mwisho ile umecheza?
Msimu ulikuwa mgumu, timu nyingi sana zilikuwa zinaonyesha ushindani wa hapa na pale, lakini Simba bado itabakia kuwa timu bora. Maana ukiangalia msimu huu Simba kafungwa mechi moja tu dhidi ya Azam FC. Mechi zingine labda tulitoa sare hapa na pale, lakini kwenye game dhidi ya bingwa ambaye leo ametawazwa, sisi tumemfunga mechi moja ya mwisho na tulitoa naye sare mechi ya kwanza, sare ambayo yeye mwenyewe ndo alichomoa. Kwa hiyo ukizungumzia Simba ina ubora aina gani, ni klabu bora sana ambayo imecheza vizuri. Tumeona wachezaji wetu ambao walipewa nafasi wameitumikia klabu yetu kwa nguvu zao ambao wamezionyesha, hata si pia tumeziona. Lakini pia ambao hawakufanya vizuri, wengine kutokana na changamoto za majeruhi au changamoto za kupata nafasi. Nadhani viongozi wako mahiri, viongozi wako madhubuti sana kuhakikisha kwamba msimu ujao unakwenda kuwa msimu bora sana ndani ya Simba Sports Club, ikifanya sajili ambazo nzuri zenye mantiki ndani ya timu ambayo inakuja kuwa Simba ile ambayo wana Simba wanaijua ikiwa katika ubora. Kwa hiyo sina shaka juu ya hilo hapo, na imani kabisa msimu ujao kupitia management ya Simba, kupitia uongozi wetu, tunakuwa na bonge moja la timu.
Ni maeneo yapi sasa ambayo Habibu unatamani hasa yaongezewe nguvu, ambayo unahisi labda kwa msimu huu yamewafelisha?
Kwa asilimia fulani kwa tulikuwa na goalkeeper wetu mahiri Tanzania wana Aishi Salim Manula, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amempa majeraha ambayo amemfanya ashindwe kumaliza msimu wa ligi wala wa kimataifa. Kwa hiyo na imani pia ni sehemu ambayo kidogo ilitufanya sisi tusheki, lakini pia dogo janja mimi namuita Wonder Kid Ali Salim ameonyesha ambacho Mungu amemjalia, kipaji ambacho anacho, kapambana kwa kiasi ambacho Mungu amemjalia, ameonyesha kwamba ana kitu. Japokuwa kuna sehemu moja tulikuja tulifungwa, tulifeli, tulipoteza, lakini na imani katika sehemu ya goalkeeper kwamba tumeona goalkeeper wetu Aishi Salim Manula amefanyiwa operation ya paja. Kwa hiyo na imani uongozi wetu wa Simba nadhani msimu hauko mbali kuanza, tuna mashindano mengine hapo miezi miwili mbele ya Super Cup. Tunahitaji kabisa kwamba timu iwe strong. Nadhani kwenye swala hilo uongozi, swala zima la golini utalifanyia harakati mchakato wa mapema.
Pia kwenye beki wa kati tumeona tukisheki, uongozi utaboresha. Ukizungumzia kiungo mkabaji, kuna sehemu tulisheki, uongozi utaboresha. Pia katika swala zima la ushambuliaji tuko vizuri, kwa sababu ndio timu ambayo ina magoli mengi katika msimu huu, lakini pia tunahitaji tuwe na ubora zaidi ya pale ambao tupo nao. Kwa hiyo na imani kabisa viongozi sehemu zote, ukianzia ushambuliaji, kuzuia, beki, hata golini, maboresho ndio sehemu ambayo yanatakiwa, na nina imani na uongozi wangu utafanya marekebisho bora sana. Simba tutaendelea kuwa strong zaidi ya hapo tulipokuwa katika ubora wetu.
Unaiona Simba ikiwa hatari kwa msimu ujao na unawatayarisha watani zenu?
Simba ni klabu hatari. Simba ni klabu hatari, hata wenyewe wanajua kwamba sisi ni magiant. Tunakwenda kushiriki Super Cup, hatujanunua, hatujaonga wala hatujaandika maombi. Wao wenyewe waliokaa mezani wakachanganua, wakaona kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo bora sana, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapewa nafasi ya kuweza kushiriki mashindano haya ya Super Cup. Klabu ambayo pale inashiriki, na imani ni klabu nzuri. Kwa hiyo nina imani kwamba Simba ni timu kubwa ambao mwaka huu haikuwa bahati yetu. Kwamba siwezi kusema kwamba tulifeli. Tulifeli sawa, hatukufika katika hatua ya kutoka robo kuendelea kwenye klabu bingwa. Tumekosa katika NBC Premier League, majukumu yalikuwa mengi, lakini na imani kwamba mwakani kikiongezwa kikosi, kikifanywa kuwa bora zaidi, tutafanya makubwa zaidi na tutafanya makubwa ambayo kila mwana Simba pengine hajawahi kuyatarajia.
Neno moja kwa bingwa mtani wako.
Mimi hana cha kuniambia. Mimi hicho kitu hadi nakufa, hamna pongezi hapa. Pongezi hapa.
Unagoma?
Nagoma nasemaje? Pongezi hapa hamna. Mimi napenda kusema kitu kimoja, mwakani tutaonana tena na hicho kiatu au TFF waandike kanuni mpya, lakini Saido ndo mfungaji bora na Saido ndo mchezaji bora na goli bora kachukua Kibu Dennis, alipiga goli hapa na Mbagala, kama unabisha kamuulize Diala.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.